Of course, hii ni Insta Update ya Kaskazinimix. Basi hapa unapata fursa ya kuja kujua yale yote mazuri ambayo yametokea katika kiwanda cha burudani, sijui huyu kafanya vile, sijui huyu kaletwa hivi na vitu vingine vizuri kama hivyo. Na hii yote basi inakupatia wewe ujuzi mwingi na kufahamu kila kitu ambacho kina happen ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa ni kwamba kitu kimoja tu, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter @Kaskazinimix. Basi nahodha ni mimi Tory Nnko, TORYNNKO. E bwana, leo Insta Update, leo tupo kitofauti na tunaelekea kwenye upande wa gospel, kwenye upande wa injili, yani tunamuelekea Mungu, na leo tutakuwa tunapita na watumishi wa Mungu, yani wachungaji, maaskofu, manabii, tuweze kujua nini ambacho wameweza kuyaandika katika mitandao yao ya kijamii, ule ufunuo ambao Mungu ameweza kuwapa. Basi na mimi nakuja kupita nao kupitia Insta Update nikakujuze na wewe nini ambacho watumishi wa Mungu wameweza kukiweka. And of course ninachoamini ni kwamba hawa ni watu sahihi katika hii dunia. Kwa hiyo ni Mungu kawaweka, ni Mungu kawaleta. Ninachoamini ni kwamba kuna sababu na kusudi maalum la wao kuwapo. Basi kwa kuanza kabisa leo naanza kupita na Bishop Gwajima. Mimi na wewe sote tunamjua mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima, ama mwangalizi wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Yes, of course, yeah. Na ninajua ya kwamba ni mmoja kati ya watu ambao analea watu wengi kiroho na amezidi kusaidia watu wengi kiimani, na katika matatizo magumu pia amezidi kuwaokoa, na mwisho wa siku kiukweli anafanya lile ambalo Mungu amemleta kufanya katika hii dunia. Watu watamjaji wanavyojua wao, lakini anachokifanya yeye analitaja jina la Yesu Kristo, anamwakilisha Mungu. And of course pia imani nyingi zinazidi kuokolewa. Wale ambao walikuwa hawamwamini Yesu Kristo wanazidi kumwamini. Wale ambao walikuwa hawaamini katika maombi sasa hivi wanaamini kupitia mtumishi wa Mungu, na imani mbalimbali zinakuwa zinaungana naye, and of course anawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa Askofu Gwajima kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Jumapili hii nitatoa mwongozo wa kiroho namna ya kushinda gonjwa hatari la corona, na katika mwongozo huu nitaongea mambo 12 unayotakiwa kuyafanya kutembea katika ushindi wa kimungu. Askofu Gwajima yeye kasema ya kwamba juu chini, Jumapili hii atatoa ule mwongozo ambao Roho Mtakatifu amemwambia aseme na Watanzania ili waweze kusaidika katika hili janga hatari la corona. Ninaamini ya kwamba wapo wengi ambao wanatamani kuona hili gonjwa la corona limeisha ili watu wengi waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida, and of course pia wazidi kufanya shughuli zao za kila siku. Na ninaamini kupitia mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima hili linawezekana bwana, kwa sababu Mungu kaamua kusema naye, yeye ni mwakilishi na Mungu kaamua kumuona kwa jicho lake la pekee. Ninachoamini mimi ni kwamba Mungu kazungumza naye na akaona basi asiwe mchoyo kwa kile ambacho Mungu amemwagiza, akaja kutoa. Basi ni jukumu langu mimi na wewe kuhakikisha kwamba Jumapili hii tunamtegea sikio ama kwenda ya ibadani maeneo ya kanisa la Ufufuo na Uzima, tukasikilize kile ambacho Mungu atakuwa amemtuma kijana wake. Okay, basi mie nikiagana na Askofu Gwajima, wacha nimcheki mtume na nabii Josephat Elias Mwingira wa kanisa la Efatha. Mtanzania, najua hili jina sio geni katika masikio yako, na pia ni jina ambalo limezidi kudumu kiimani, kiroho, na pia linakusaidia wewe kuweza kufika mbali. Mtumishi wa Mungu Nabii Mwingira tunajua kabisa kwamba ndiye mmiliki wa makanisa ya Efatha na anasimamia imani za watu, na pia anahakikisha basi kwamba wewe Mtanzania unapata kilicho bora, chakula cha kiroho unakipata, na mwisho wa siku lengo lako linatimia. Sasa mtumishi wa Mungu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo: tumia muda wako vizuri. Matumizi ya muda ndiyo yanayotofautisha kati ya waliofanikiwa na wasiofanikiwa, kwa sababu Mungu anakwenda kwa majira na nyakati. Wana wa Mungu wanatakiwa kukomboa wakati ili wapate ustawi udumuo. Hekima ya Mungu humwezesha mtu kutumia muda wake vizuri ili kujenga mambo mazuri kwa upande wake na kuondokana na upumbavu na matendo yanayoleta majuto na maumivu. Ndipo siku zake zinakuwa nyingi Tena na bora. Biblia inasisitiza jambo hili kwa kusema, enendeni kama watu wenye hekima, mkiukomboa muda kwa sababu hauongezeki. Waefeso 5:15 mstari wa 16, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali ni kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mtu akiweza kutumia muda wake vizuri, huyo ameamua kumfuata Mungu. Upumbavu hukwaza ustawi, kwani unamkaribisha Mungu na anakuwa adui yako wa kwanza. Lakini kwa msaada wa hekima ya Mungu, mtu anaongozwa kuwa mwangalifu jinsi ya kupanga na kufanya mambo yake yampendeze Mungu ili apate matokeo mazuri. Yote ya yote, basi hayo ni maneno ambayo mtume na nabii mtumishi wa Mungu Josephat Elias Mwingira wa kanisa la Efatha ameweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni jukumu langu mimi na wewe Mtanzania kufanya yale yote ambayo tumeshauriwa. Tukifanya hayo, najua kuna kitu ambacho tutapata na mwisho wa siku tutafika mbali. Basi mie nikiagana na Mwingira, wacha nimvutie waya huyu hapa. Huyu ni Anthony Lusekelo almaarufu kama mzee wa upako. Asante sana. Huyu ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao kwanza ni wacheshi, alafu pia ni mtumishi wa Mungu ambaye anapendwa na watu wengi, amesaidia imani nyingi, amezidi kukuinua kiroho, amezidi kuwaokoa walio wengi. And of course, mimi ninachojuaga kupitia mtumishi wa Mungu ni kwamba huaga ni muwazi bwana, na anaongeaga uhalisia wa kile kitu ambacho yeye huaga anakipenda katika maisha yake, na hata siku moja hajawahi kuzungumzia kitu ambacho hajawahi kukiappreciate, and of course pia hajawahi kuzungumzia kitu ambacho hakina uhalisia. Mzee wa upako kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video fulani vya akiwa madhabahuni anahubiri, alafu chini ya ile video ikafuatiwa na maneno ambayo yanasomeka kama ifuatavyo. Yeremia 1:9 inasema hivi: nao watapigana nawe lakini hawatashinda, maana mimi Mungu nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Hayo ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu mchungaji Anthony Lusekelo almaarufu kama mzee wa upako ameweza kuyashusha kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani IG, akashare na watu kile ambacho Roho Mtakatifu ameweza kumwagiza kuja kunena na sisi, na pia akaamua kukionyesha hadharani. Ninachojua mimi ni kwamba mtumishi wa Mungu anakupenda, ananipenda, anaipenda imani yake, anaipenda Injili. Ndio manake hata katika mitandao ya kijamii anajua kuna matabaka mengi sana, lakini akaona isiwe shida, isiwe tabu, isiwe kesi, wacha nije nikaseme na watoto wa Mungu, kwa sababu hili ni jukumu langu. Nipo katika hii ardhi ya Tanzania ili kuhakikisha kwamba ninawaokoa walio wengi, ninawanusuru na mabaya, na pia ninawahakikishia usalama wao wa kuingia katika ule mlango mwembamba, yani ya kuingia pale mbinguni kwenye makao ya milele, wakasujudu, wakafurahi, wakainame, wakainuke kupitia Yesu Kristo. Inakuwa imekaa safi, eh? Na ninachoaminiki ni kwamba imani ya mtu huwaga inaponya, imani ya mtu huwaga inaokoa, imani ya mtu huwaga inajenga, imani ya mtu pia huwaga inahamisha milima. Biblia inatuambia kabisa kwamba ukiwa na imani tu ndogo kama punje ya haradani, unaweza kuiambia Kariakoo ihame, alafu ije hapo Arusha na mambo yakaenda, yani unajua. Hey, safi kabisa bila shida. Basi niseme asante, mie nikiagana na mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo kupitia 255 za Insta Update, ananipa fursa ya kuvuka boda, alafu nikimaliza nadondoka maeneo ya pale Lagos, Nigeria, nikicheki pale mira zangu, nikiseti kamera yangu fresh na mzuu mtu wangu wa nguvu sana TB Joshua. Yes, of course mimi na wewe sote tunamjua TB Joshua ni mtumishi wa Mungu ambaye yuko poa, ni mtumishi wa Mungu ambaye dunia nzima inapenda kila anachokifanya, kwa sababu kiukweli anaombea watu, anaeneza Injili, analitangaza jina la Yesu Kristo. Wakristo pia wanapata baraka na wasio wa Kristo pia wanapona kupitia yule mtumishi wa Mungu. Na ninachoaminigi mimi ni kwamba unajua Mungu ni mmoja bwana, sema tu ni matabaka, yani ni kama sijui nikwambie nini, ila Mungu ni mmoja. Usafiri wa kwenda mbinguni ndo kila mtu anapanda usafiri wake, unaona eh? Sasa TB Joshua kupitia imani yake yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram, ufunuo ambao ameweza kutuwekea ni huu hapa. Je, unangojea kwa hamu kuja kwa Bwana? Huko tayari kumpokea? Je, angekuja leo? Ninamaanisha ikiwa atakuja leo, atakukuta wapi? Biblia inasema mwana wa Adam atakuja wakati ambao hautarajiwi kwa ajili yake. Kwa hivyo fanya maisha bora, kwa sababu maisha ni mafupi sana kupoteza wakati juu ya vitu ambavyo havina thamani ya kudumu. Zaburi 39 mstari wa 4 na wa 6. Msimamo, pesa, umaarufu na kupenda vitu vya ulimwengu. Chukua kila dakika kama umuhimu, tumia kila fursa inayokuja. Fanya neno la Mungu iwe kiwango cha maisha yako. Hayo ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu TB Joshua ameweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani IG, akashare na sisi Kile ambacho Mungu ameweza kumwagiza na akaweza kukipresenti kwa dunia nzima kupitia mtandao huo. Mimi ninachoamini ni kwamba mtumishi wa Mungu yupo sahihi, ameagizwa na Mungu kusema kile ambacho Mungu alitamani kufikia dunia, kufikia waumini wake, kufikia watoto wake. And of course Bishop TB Joshua yeye kamaliza, kafunga ukurasa wake na Mungu. Deni ni kwako sasa, wewe Mtanzania, wewe Mkristo, wewe ambaye unaamini ya kwamba Mungu yupo, kuzingatia haya ili mwisho wa siku bwana ukaweze kumlaki pale mawinguni ukafurahi naye. And of course pia nikwambie tu kiukweli Mungu yupo. Usidanganyike na imani za ajabu ajabu, sijui usiambiwe nini na nini. Wewe imani yako inakutuma Mungu yupo, simamia hilo tu. Yani Mungu yupo, usifanye kosa baadaye ukaenda kujuta. Yote ya yote niseme asante sana wewe ambao tumeungana sote kupitia mwanzo hadi sasa hivi ninaagana na mtumishi wa Mungu. Nikwambie tu usisahau kucomment na kusema chochote ama kutuma ujumbe wako chini ya video hii, alafu pia like, subscribe. Pembeni pale kuna kaalama ya kengele, yani inaitwa notification bell kwa ile lugha ya Kizungu. Hakikisha kwamba unaibonyeza, then mwisho siku wewe unakuwa wa kwanza kupata kila habari ambayo inatokea kupitia kiwanda cha habari Kaskazini Mix. Mimi ni Tory Nko, TORYNNKO kutokea Lagos, Nigeria, na sign out.